Mimi kuna sehemu niliitwa, sitapataja jina, nikapewa mwaliko wa kwenda kuimba na kutoa ushuhuda. Kufika ile sehemu wananiambia usitoe ushuhuda. Huu ushuhuda huku ukiutoa watu watajisikia vibaya, hawatokubali vitu havitakiwi, itaonekana kama umehamasisha ushoga au itaonekana yani watu ni ushuhuda wa aibu. Niliishiwa nguvu zote, stimu yote ya kuimba ikaniisha. Unamuoneaje Mungu aibu? Mimi bwana, mimi sijionea aibu mimi. Unamuoneaje aibu wewe mchungaji mzima kusema kwamba ushuhuda huyu hautopendeza, na wakati mimi naongea matendo makubwa Mungu aliyoyafanya, wewe unasemaje kama ushuhuda haufai? Nilibaki na maswali mengi sana. Maswali mengi sana kabisa nilibaki nayo. Umenielewa? Kwa hiyo anaona aibu wa huu ushuhuda, ujue ni ule mtu anayejihusisha na mambo haya. Huwezi kaacha kukemea dhambi. Hakuna, kila dhambi sina aibu yake. Kila dhambi na aibu. Ili watu wasifanye mambo hayo. Unajua mimi nawaambiaga kila siku na namtanguliza Mungu mbele yangu, ndo hakimu wangu na ndo atakao nihukumu. Mimi niliingia bila kujua kwamba ni dhambi. Sikupata mafundisho ya kanisani kwamba hiki kitu ni dhambi. Umenielewa? Ningelijua kwamba Mungu hapendi kitu hiki na ndio kilichosababisha jehanamu ya Sodoma na Gomora, singefanya mimi. Sasa kuna wengine mpaka sasa hivi hawajui, watajuaje? Kuna wazazi wengine wanaona watoto wao wako hivi na hivi na hivi, lakini hawajui. Mbona mtoto wangu kama simuelewi? Hawajui. Watajuaje? Inabidi tuwape elimu. Sijui kama naelewa kwa makini. Tuwape nini? Elimu. Tukiwapa elimu sasa, tumpe Mungu maombi afanye kazi yake. Mimi sina uwezo wa kubadilisha, wala mchungaji ana uwezo. Mchungaji atakulea kuweka kwenye mafundisho mazuri, hana uwezo wa kubadilisha. Ni Mungu wetu tu anaweza kubadilisha. Huyu mwanangu amenikimbilia, ameona kwamba shetani anamgasi sana, hataki dhambi, kwa nifanyeje? Ndio pale Mungu anapokuja sasa, anakubadilisha na kuweka upande wake. Mungu anakuchukua na kuweka upande wake. Umenielewa? Lakini kuna watu ambao wanasema ushuhuda wa aibu. Natoa wito kwa wachungaji, usiniite kanisani kwako kama hutaki nikemee dhambi. Kama hutaki nikemee dhambi, usiniite kwenye mkutano wako. Mimi wanasema kila siku, mimi niite kwa ajili ya kukemea dhambi, nimuimbie Mungu, niimbe, nisifu, nitoe ushuhuda. Jamani, Mungu alinifanyia 1 2 3 mpaka leo naimba mimi. Nilikuwa sitakiwi kwenye jamii, nilikataliwa, hata nyumba za kupanga niko nakosa, niko nafukuzwa kila sehemu. Yani kila sehemu niko nikipita barabarani nazomelewa, napigwa kwa sababu ya dhambi fulani. Kwa hiyo Mungu ameniokoa. Pale kuna watu wamekata tamaa, kuna wazazi wanahangaika na watoto wao, na wao watakuja watabadilika kupitia ule ushuhuda. Nataka nikupe na kujibu, alafu nakupa na swali na mimi. Mimi nishasema kwamba hawa wanawake wanaofurahia watoto wa wenzao wawe hivyo, inabidi wabadilike, na wao wanahitaji nini? Maombi, na nawakaribisha katika maombi hayo, wawe na hofu ya Mungu. Alafu Mungu alivyokuwa ajabu, asilimia 85 mpaka 90 wale wanawake wanaoshabikia mambo hayo, watoto wao ni mashoga, na wao Mungu amewapa pigo, na wao watoto wao ni, na kama sio mashoga wanapenda nini? Mashoga. Uone Mungu alivyo. Usishabikie mtoto wa mwenzio kuharibika, kumuona ni teja. Hivi nani aliyozaa mtoto wake akamlea, akamsomesha, akamwona leo anayumba barabarani teja namna hii bila kupata msaada wake? Nani aliyozaa mtoto wake akamsikia kwamba huyu ni shoga, kuliko kuletea mwanamke anakuletea mwanaume? Nani anaoweza, anaopenda? Kwa nini ushabikie mtoto wa mwenzio kuharibika? Kwa nini ushabikie mtoto wa mwenzio kuharibika? Ni kwamba wale nao wana pigo lake ambalo linawakutaga. Kwa utafiti wangu mimi nimekuuliza swali, nani anaweza kazaa mtoto wake akamuona ni shoga, akamuona ni teja, akamuona ni jambazi? Kwamba ni mashoga tu. Nimesema mwe mnanielewa kauli yangu. Nimelenga watu wote wenye dhambi. Sasa kama unajua unachukua wewe unamtumia shoga, kwani hujui kama ni dhambi? Ili nakuhusu. Na sijasema waje wale mateja wenye dhambi. Unaweza kuwa na mtoto mama au unahitaji kujifunza. Yaani mimi, yani wale wanaohitaji kujifunza kwa ajili ya kulea watoto wao, yani wanaohitaji kujifunza. Mimi natoa ushuhuda wangu, nataeleza mambo mengi makubwa sana. Umenielewa? Kuna mambo mengine wanatamani kueleza lakini ambayo siwezi kueleza kwenye vyombo vya habari.
Vya habari. Mmenelewa kwa makini. Taeleza hata mmoja mmoja atanifuata, atamueleza. Tafuatwa na mmoja mmoja atamwambia moja mbili tatu, hivi na hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nitaeleza kwa kina kwa umoja umoja atakaonifuata baada ya kuwa yuko tayari. Ndio maana nikwambia ni bure. Kiingilio ni bure, hamna pesa, kiingilio ni bure. Ila tunatafuta wadhamini na wasapoti kwa ajili ya kufikia lengo letu. Wale wanaosema sisi tunataka na sisi tusukume injili tupeleke mbele, au sisi tunahitaji jamii iwe kama jamii, wa vijana warudie kwa Mungu, waache dhambi, wote niko nao. Kwa hiyo mimi nataka kusema kila siku anasema na wataja wazazi kwa sababu gani? Anaoumia kama mzazi hamna. Hakuna maumivu makali anayoyapata mzazi. Leo nina baba mmoja, mwanae alikuwa shoga, imebidi ahame hadi mtaa uhame, aende kutafuta sehemu nyingine ya kuishi kwa aibu anayoipata. We baba, unasikia mwanao mnapishana, leo ni shoga, una rafiki yako yupo hapo, unasikia ametembea na mwanao wa kiume, unajisikiaje? Inaumiza. Kwa hiyo tunahitaji kumlilia Mungu. Wengi wanalalamika kuhusu watoto wao wanasumbuliwa, na wengine vijana wakanifuata wanasema kwamba watoto wao wana matatizo mengi mengi, sio ushoga tu, wengine ni walevi walioshindikana, wengine ni mateja, wengine wamekuwa ni majambazi wezi, wanahitaji watoto wao watoke kwao. Kaambia itakuwaje sasa? Nikawaambia mimi tutaandaa kitu kitaweza kutukutanisha. Wakaniuliza unaishi wapi? Nikamwambia mimi niko Dar es Salaam. Basi nikafuatwa na vijana wanasema kwamba sisi tunafanya kisirisiri, hatutaki watu wajue, lakini mimi nilikuwa nimeelewa, nikafanywa vibaya, nikabakwa. Baada ya kubakwa nikabidi niendelee. Na mwingine akasema hapana, mimi nafanya kisirisiri, nimejikuta tu napenda mambo hayo, nafanya kisirisiri, lakini natamani kuwa na familia, kusikia wewe na familia, nimesikia kitu kinasukuma moyo wangu, naona kama hauko sawa. Kwa hiyo naomba unisaidie na mimi niweze kutoka huko. Kaambia mimi sina msaada wa kusaidia zaidi ya Mungu anakusaidia tu. Mungu tu, tukimwomba Mungu atakusaidia. Kwa hiyo kwa siku ya leo nimeona niandae kitu ambacho kinaweza kikawagusa mzazi, kijana, mzee, baba, yani kwa kila mtu ambaye anaweza kuguswa na kitu hiki. Na mimi kama mimi sina nguvu hizo, mwenye nguvu ni Mungu. Ila naomba wale ambao wako tayari kwa ajili ya kumtumikia Mungu, Mungu kama Mungu aliweza kukupa chochote, yani akakupa chochote kwenye maisha yako, usimsahau Mungu. Tuungane kuombea vijana wetu, tuungane kwa ajili ya kurudisha jamii yetu, tuungane, tuite watoto, wazazi, tuweze kuwaombea. Nina uhakika taifa letu likiwa na vijana ambao wana hofu na Mungu, tutafika mbali sana. Na hutoona baba kambaka mtoto wake, hutoona kijana kamua baba yake, hutoona kijana yuko anachoma visu watu. Hicho kitu hakitokuwepo tukiwa na hofu ya Mungu ikitawala ndani ya nafsi yetu. Basi sasa tumeandaa, sijui niseme semina, naweza nikasema ya semina itakayofanyika tarehe 26 mwezi wa 9. Nahitaji sasa wewe una mtoto, una mtoto wa ndugu yako, una jamaa, una rafiki, una baba anaosumbua nyumbani, labda ana michezo mibaya, lakini kumwambia unaogopa. Unaweza ukaja we mama, unaweza ukaja we mtoto kwa ajili ya kukutana katika hiyo semina. Hiyo semina itakuwa na mambo kadhaa. La kwanza itakuwa ni semina ya kufundisha wa mama watakaoweza kufika jinsi ya kujichomoa kwenye mabaya. Mabaya, ningesema mabaya, kuna mabaya ambayo unayafanya jamii haipendi na Mungu anachukia sana. Kwa hiyo tutakuwa tunafundisha unaweza ukatoka katika mabaya vipi, unaweza yani mtoto wako unaweza ukamlea katika misingi ipi. Yani tutaeleza, mimi nimepitia mengi na mimi najua, mimi nikikuona hivi tu najua huyu hivi. Nikikuona wewe baba najua huyu baba anapenda mambo. Nikiona najua Sasa katika kile kitu nilichopewa na Mungu, na ndio maana Mungu akaniokoa, hajaniokoa kwa bahati mbaya. Mungu mimi aliniita kwa bahati nzuri sana, ambayo bahati nzuri inabidi na mimi niisambaze kwa watu wengine ili wajue kile Yesu alichokitenda kwangu na wengine anaweza kuwatendea. Ila nimetaja Yesu kwa sababu mimi nimeokoka, ila sijataja kwamba lazima waje wa Kristo tupu. Nahitaji dini zote zote. Ndio maana sijataka kufanyia hiki kitu kanisani, hiki kitu tunakifanyia kwenye ukumbi. Kwa sababu gani? Ili kila dini, kila anaoona anasumbuliwa aweze kuja. Dini kila kabila, hatuchagui. Hata wale wanaosema tuko nje ya nchi, sisi maombi yenu yadafika. Sijui kama naeleweka. Kwa hiyo ninachotaka kukisema, tutakutana baada ya hapo, tutafanya maombi baada ya semina, maombi kwa ajili ya vijana wetu. Kutakuwa na watumishi wa Mungu zaidi ya watano kwa ajili ya kuombea, akiwepo yule mchungaji wangu mwenyewe alokuwa ananiombea kipindi na okoka, alobeba mzigo mkubwa kwa ajili ya kuniombea, kwa sababu kuokoka sio kazi. Unaweza kumwambia mtu akwambia mimi nimeacha yote sitaki tena, ila baada ya hapo sasa kinachofuatia kunaweza ukafuatia kitu ambacho ni kibaya sana, ambacho kufuatilia. Unamfuatiliaje yule mtu aliyoacha dhambi? Unamfuatiliaje yule mtu hataki mabaya? Unamfuatilia vipi? Inabidi uwe na mtu wa kukufuatilia. Sio mtu anakwambia nimeacha afu namwacha ameacha. Hapana, ameacha kwa lengo, ameacha kutoka ndani ya nafsi yake, ameacha mabaya. Mtu anaweza sivuti unga tena kabisa, sivuti unga tena, kumbe anajificha, anafanya mimi siibi tena, kumbe ndio hivyo tena. Mimi narudia kauli yangu kila siku, hakuna roho za mtoto akamuona ni shoga akafurahi. Hakuna aliyokuwa na mtoto akamuona anakaba watu barabarani akafurahi. Hakuna aloweza kuwa na mtoto wake anamuona barabarani anazomelewa au yani akafurahi. Ni kwa sababu hawana hofu ya Mungu. Sasa hofu ya Mungu inakujaje? Muje tumulilie Mungu. Kutakuwa kuna kikumbi cha maombi kwa ajili ya kuomba. Kwa hiyo muje tukamulilie Mungu. Tajitahidi ingipata hata watumishi wa Mungu wa madini yote waweze kufika, ili kila mtu abadilike kupitia dini yake aliyokuwa nayo. Sio lazima uokoke, kwa sababu hasijaamini kama kuna dini napenda mabaya, eti kuna dini napenda mashoga au kuna dini napenda, hakuna. Na watu hatutaki tuwatenge kwa sababu wamekuja kwa ajili ya dhambi. Yesu alikuja kwa ajili ya dhambi. Sasa kama Yesu alikuja kwa ajili ya dhambi, Mungu akaja kwa ajili ya dhambi, tukafundishwa vitabu kwa ajili tuache dhambi, inabidi tuwape neno liwafikie. Hii kazi ndio tuliopewa na Mungu. Hii ndio kazi sisi tuliopewa kwa ajili ya kuhubiri Injili kwa wale ambao wasiojua, wale waache mabaya wafanye yaliyokuwa mema, waache mabaya wafanye yaliyokuwa mema. Kwa hiyo Yesu Mungu wetu alikuja kwa watu wenye dhambi. Tufikishe ujumbe wetu kwa wale watu wenye dhambi waweze kuacha dhambi na kubadilika. Maana amesema usihukumiwe kabla nao hujahukumiwa. Kwa hiyo cha kufanya sisi ni kwa ajili ya kuomba na kuwaita na kuwaweka sawa, ili Mungu wetu aseme nao, ili Mungu wetu wa mbinguni atete nao, ili Mungu wetu wa mbinguni aseme na kila mmoja mmoja, wale wanaosumbuliwa na dhambi wote. Kuna mambo mengi wanadamu hofu imewatoka ndani ya nafsi yao, hawana hofu ya Mungu tena. Mtu anafanya unyama haujawahi kutokea, anakatakata mwanadamu mwenzie kama anakatakata nyama au anakatakata kitu gani, kama vitunguu, kwa sababu hofu ya Mungu hakuna. Ukishakuwa na hofu ya Mungu ndani ya nafsi yako, utaacha kufanya libaya. Kuwa na mabilionea, kuwa na matrilionea, kuwa na nini, bila hofu ya Mungu, yani sawa sawa kama umekuja kuoga tu, umeenda kuoga bafuni na kumaliza na kuvaa na kuondoka, alafu baadaye sasa vumbi linarudi. Ni kwamba uwe na hofu ya Mungu. Kwa hiyo watakuwepo watu wengi, dini zote, kwa ajili ya kusema na vijana wetu. Baada ya hapo tutaingia kwenye maombi. Mimi natoa wito kwa watu waliobarikiwa, wanaweza wakasema tunataka tuzamini, wadhamini wa kudhamini semina hii hapa, na wale wenye kusapoti wana sasa tunataka tusapoti, maana bado tunatafuta ukumbi, hatujapata ukumbi, tunahitaji ukumbi tuupate. Kwa hiyo tunahitaji vitu vingi ambavyo vinaweza vikafanya kuweka mazingira sawa kwa ajili ya kitu hicho.
Kwa hiyo kwa wale wanaosema kwamba sisi tutajitolea, labda kuna mtu anaweza kujitolea, mimi ukumbi upo, tajitolea, njoo mfanye kitu hiki hapa, tutakusanyika kwa ajili ya kufanya hiyo semina. Mimi kama mimi nimeamua kujitolea, mimi na watoto, mimi na familia. Kwani watu wanaambia Amos, usiwe unaongea hivyo vitu, utaona aibu, aibu kwa ajili ya watoto, aibu kwa ajili ya mke wako na nani. Mimi nimeamua kumtumikia Mungu, haijalishi ndugu zangu wataniona vipi, sijui familia mke wangu, sijui. Mimi ni wa Mungu, nimeagizwa na Mungu. Mungu ameniokoa makusudi, lazima nifikishe ujumbe wake bila kupepesa. Mimi nimekuja kwa ajili ya ujumbe wa Mungu wangu. Nimekuja kufikisha ujumbe wa Mungu. Kwa hiyo siwezi kuonea haya injili yangu, nikaionea haya injili, kuitangaza injili kwa sababu ya aibu. Nichukulie unavyotaka, yaani komenti zako maliza unavyotaka, ila msimamo wangu mimi, acha dhambi tumfuate Mungu, acha dhambi tumfuate Mungu, acha dhambi tumfuate Mungu. Ndo njia ya uzima, ndo njia ya uzima. Kwa hiyo naita wito tena, wale mko mbali mtaweza kusapoti, wadhamini wanaweza kudhamini hii semina. Tutajitahidi, tutatangaza watu wengi wajue na kujisajili. Nahitaji usajili, watu waweze kujisajili ili hata tukitafuta ukumbi tujue tunatafuta ukumbi wa watu wangapi. Kwa hiyo nahitaji usajili, nitatoa namba kwa watu wenye kujisajili, tujue ni wangapi watakao kuwepo, na sisi tulikuwa tunapambana, na mimi niko napambana kutafuta mgeni rasmi aweze kuja aseme na vijana. Nitatafuta mgeni rasmi wa kitengo hiki kwa ajili ya kusema na vijana ambao wameamua sasa nao kuacha mabaya, wanataka watumikie taifa yetu wakiwa na nguvu, wakiwa hawana mashaka. Leo teja atamwala. Kwa hiyo mimi waandishi wa habari ninachoambia ni hicho kwamba nahitaji tuungane kwa ajili ya kufikisha kwa kila mtu asikie, na kuwashukuru sana kwanza nyinyi, ili kila mtu asikie kupitia vyombo hivi. Vyombo viko vingi sana, mmekuja nyinyi wachache kwa sababu mmeamua kuwakilisha, na wengine na hakika watakuja, watajitokeza, sababu ni Mungu jamani, ni Mungu tu. Hangaika unavyotaka, ni Mungu tu. Yaani kuwa bosi tu wa aina gani, lakini bila Mungu ni kazi bure. Ni kazi bure. Mimi nipo kwa ajili ya Mungu, kujitolea kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo mimi nilichowaitia ndio hicho hapo. Kama mna maswali, mna nini, mnaweza mkaniuliza, lakini nimewaita kwa ajili ya kujenga vijana wetu. Maadili amekuwa ni si maadili, yani mambo yameharibika sana kwa kweli. Karibuni mwenye swali. Naweza nikataja namba zangu za simu. Namba yangu ya simu ni 0703 0703 35 11 41, 0703 35 11 41. Hiyo namba ukipiga utaweza kujisajili. Namba yangu ni akaunti yangu ya Instagram, unaweza ukatafuta Official Amos. Unaweza ukaniandikia tukaweza tukaongea. Wale mnaoniandikia kwa mema ndio nawahitaji. Wale mnaoniandikia kunipigia simu kwa ajili ya kufanya hili jambo letu lifanikiwe ndio nawahitaji. Wale mnaoniandikia, msiniandikie kwa ajili ya kusalimiana tu, hapana. Mimi sitaki kusalimiana, kusalimiana tutasalimiana mbinguni. Hapa tunafanya kazi ya Mungu. Niandikie bwana, tunafanyaje hivi 1 2 3 ili kitu kiende sawa. Mimi ndo mtu nakutaka wewe. Sika jamani, mnanielewa? Kusalimiana kupo tu, tutasalimiana tu, lakini hapa watu tunawapataje wabadilike? Tunawapataje? Tunawafikia vipi? Mimi natoa wito kwanza kwa serikali, kwanza waniunge mkono, alafu niweze kutembea mikoa yote nikipata wa kuniwezesha mikoa yote, mikoa yote, kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe huu, kuhangaika na vijana wanaoteseka. Mimi ndo kazi nimetumwa na Mungu. Mimi sio mchungaji na sihitaji kuwa mchungaji. Sio mchungaji na sihitaji kuwa mchungaji. Na mimi sihitaji kuwa tajiri. Nikiwa tajiri nitamkosea Mungu wangu, pesa zitanizidi, nitamkosea Mungu wangu. Mimi naridhika na hali niliyokuwa nayo. Wakati niliokuwa nao sasa hivi ni kumtumikia Mungu. Ni Mungu tu, acha dhambi twende mbinguni. Hata wenye kunitukana wamenitukana, wenye kunitukana wamenitukana, wenye kunipongeza wamenipongeza, ila wale wenye kunitukana Mungu awatembelee.
Na wale walionipongeza, tufanye kazi ya Mungu.